Ni vya dhahabu. Kwa wanasema kidaraja cha nane kilikuwa kilimchukua mtume kumtoa ngazi ya saba ila sidratil muntaha, mpaka kwenye mti unaoitwa ni mkunazi, ambapo hapo ndipo yalipoishia mambo yote, na ndipo Jibril na Mtume sallallahu alaihi wasallam walipoagana. Yaani Jibril alikuwa hana uwezo wa kuendelea tena zaidi ya hapo. Kwa kutoka mbingu ya saba kwenda kwenye sidratil muntaha kulikuwa na hilo daraja la nane. Alafu watasia ila ma sami'a fihi sarifa al-aqlam, kidaraja cha tisa kilimtoa katika sidratil muntaha kikampeleka sehemu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisikia sauti za kalamu. Alafu kidaraja cha 10 kilimnyanyua Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtoa eneo hilo ila al-arsh, mpaka katika arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndio vile vidaraja 10 vya ngazi aliyoitumia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli.
Naam. Sasa tuendelee. Fasaida huwa wa Jibril hata intahaya ila babi min abwabi sama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda yeye pamoja na Jibril katika kidaraja hicho kikamchukua mpaka katika mbingu ya dunia, ila samai dunia. Mbingu ya dunia wanasema innaha min dhahab, kwamba mbingu ya dunia yenyewe ni ya dhahabu. Baada ya kufika hapo wakamkuta malaika anayeitwa Ismail kwenye mlango wa mbingu ya dunia, wakamkuta malaika anayeitwa Ismail ambaye yeye ndiye hasa anayeilinda mbingu ya dunia. Wanasema yaskunu ala alhawa, yeye anaishi katika anga tu akielea, hajawahi kupanda kabisa mpaka mbinguni na hajawahi kushuka duniani, yeye yuko katika hewa tu. Wanasema hajawahi kushuka duniani isipokuwa mara moja tu, alishuka siku alipofariki mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaika huyu Ismaili yeye anasema baina yadaihi 70,000 malak, ana malaika 70,000 na kila malaika mmoja ana jeshi la malaika 70,000. Baada ya kufika hapo Jibril alayhi salam akabisha hodi katika huo mlango wa mbingu ya dunia, akaulizwa nani? Akasema Jibril. Uko na nani? Akasema niko na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umetumwa kwake? Akasema naam, nimetumwa kwake. Basi wakakaribishwa kwa makaribisho yaliyokuwa mazuri, wakafunguliwa mlango, wakaingia katika mbingu ya kwanza. Walipoingia mbingu ya kwanza wakamkuta Adamu alayhi salam. Ina maana Nabii Adam yeye akakutwa katika mbingu ya kwanza. Mtume akamuona Adam akiwa katika umbo lake lile lile ambalo aliloumbiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo alipo Adamu zinapitishwa, zinaoneshwa roho za mitume pamoja na waumini, zikipitishwa kwake, yani zile roho zinazopanda kwenda mbinguni, si ndio? Roho za Waislamu, roho za waumini pamoja na manabii. Basi zikipitishwa roho hizo njema, anaambiwa ruhun tayyiba wa nafsun tayyiba ij'aluha fi iliyin, kwamba hizi ni katika roho za watu wema, ziwekeni katika eneo la juu kabisa la pepo. Kisha zinapitishwa kwa Nabii Adam, anaoneshwa roho za watu wabaya ambao hao ni watu wa motoni. Anaambiwa kwamba hizi ni katika roho chafu na nafsi mbaya kabisa, ziwekeni katika daraja la chini kabisa la moto wa Jahannam. Upande wake wa kulia wanasema waraa an yaminihi aswida, kwamba pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona. Unajua jana nilikwambia hapa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika maumbile ya kibinadamu hakuwa na uwezo wa kuviona vitu kama vilivyo, ila mpaka aoneshwe, ndo akawa Jibril akimuonesha. Lakini unaona tunaposoma hapa ni kwamba tunasoma waraa, ndio kwenye kule kwenye wanajmi idha hawa madalla sahibukum wa maghawa, liko neno lililotumika laqad raa min ayati rabbihil kubra, kwamba laqad raa, huku tumeambiwa linuriahu, lakini yote yanayotokea katika mbingu Mtume sallallahu alaihi wasallam anaona moja kwa moja. Ndio Qur'ani ikatuambia laqad raa, bila ya shaka aliona, min ayati rabbihil kubra, Katika aya za Mola wake kubwa kabisa. Wengine wanasema ile al-kubra sawa isiwe ni sifatu lil ayati, bali iwe ni mafuulu, kwamba walaqad raa al-kubra min ayati rabbih, kwamba mtume aliona makubwa sana katika safari yake ya mbinguni katika dalili na ishara za Mola wake. Kwa hiyo haya anajionea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kulia, kwa upande wa kulia wa Nabii Adam kulikuwa na kundi kubwa sana. Umeona? Alafu upande kulikuwa na mlango ambao inatoka harufu nzuri. Upande wa kushoto pia kulikuwa na kundi la watu wengi na kulikuwa na mlango ambao inatoka harufu mbaya sana. Yeye Nabii Adam anapotazama ule upande wa kulia, lile kundi la kulia akilielekea na kulitazama ambapo kuna mlango unaotoa harufu nzuri, Nabii Adam anacheka na kufurahi. Na akitazama ili kundi la upande wa kushoto na mlango wa upande wa kushoto unaotoka harufu mbaya, anahuzunika na kulia. Mtume sallallahu alaihi wasallama akamsalimia Nabii Ibrahim, akamtolea salamu. Baada ya kumtolea salamu Nabii Ibrahim, Nabii Adam akamkaribisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Baada ya pale ndo akauliza man hadha, akaambiwa hadha abuka, huyu ni baba yako Adam. Na hili kundi la kushoto ni nini? Akasema hilo ni kundi katika kundi la watu wa upande wa kulia. Watu wa upande wa kulia ni watu wa peponi. Umeona, na ule mlango ambao inatoka harufu yake nzuri ni katika mlango wa peponi. Kwa hiyo Adamu akitazama lile kundi la upande wa kulia, maana yake anawaona watu wa peponi, anafurahi kwa kuona sehemu ya kizazi chake inakwenda peponi. Na akitazama upande wa kushoto analiona ile kundi pamoja na mlango ule unaotoa harufu mbaya, anahuzunika na kulia kwa sababu sehemu ya kizazi chake kimekosa radhi za Mwenyezi Mungu na kinakwenda motoni. Nakimbia sasa. Maana tusema hapa kwenye mbingu hizi tutalazimika tukimbie kimbie bila ufafanuzi sana. Kwa hiyo baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa amempita, na baada ya kumpita wakaenda katika mbingu ya pili. Mbingu ya pili. Mbingu ya pili walipofika pale, ngoja naitazama, wanasema mbingu ya pili ni ya madini ya zamradi, zamradi nyeupe. Mbingu ya pili ndiyo madini yake hayo. Walipoingia ndani wakasema alipoingia katika mbingu ya pili akawakuta manabii wawili. Akamkuta Nabii Isa alayhi salam na Yahya ibn Zakaria, kila mmoja akiwa anafanana na mwenzake kwa sura na umbo. Mbingu ya pili wanasema kwamba Nabii Isa na Nabii Yahya mama zao walikuwa mkubwa na mdogo. Baadhi ya riwaya wanasema hivyo, kwa sababu ukisoma katika suratu Al-Imrani, Maryam alilelewa na Nabii Zakaria. Sijui kama tunafahamu. Maryam alilelewa akiwa msichana, alilelewa na nani? Na Zakaria, kwa sababu huyu alikuwa ni shemeji yake aliyemuoa dada yake. Sijui sawa? Halafu Nabii Yahya ni mtoto wa Nabii Zakaria, anaitwa Yahya ibn Zakaria. Waliishi kwa kipindi kirefu bila kupata mtoto. Wakati Nabii Zakaria anamlea Maryam, alikuwa ametengenezewa sehemu, kichumba maalum kama hivi msikitini, inaitwa mihrabu, akiishi mule Maryam. Sasa ilikuwa Nabii Zakaria kila anapoingia anamkuta yeye ndo anayesimamia masuala ya malezi ya Bi Maryam. Lakini kuna wakati anakuta kuna matunda au vyakula ambavyo hakuvipeleka yeye. Sasa baadhi ya wafasiri wanasema kuna wakati alikuwa anakuta matunda ambayo sio msimu wake, ni matunda ya kiangazi, lakini wakati wa masika yanapatikana kwa Maryam, au matunda ya wakati wa masika yanapatikana kiangazi, kinyume kabisa na misimu ya mazao, lakini alikuwa anakuta vitu hivyo kwa Maryam. Sasa yeye akamuuliza, wanasema hapa wataalamu wa masuala ya malezi, akamuuliza anna laki hadha, wewe unayapata wapi haya? Maana mimi ndio naisimamia malezi, inakuwaje vije vitu ambavyo mimi sijui vilipotoka? Wanasema katika swala la malezi tunafundishwa hapa namna ambavyo mzazi au mlezi anatakiwa awe makini juu ya mienendo ya watoto wake. Binti yako unashangaa akawa na simu, hujui kaitoa wapi, unachekelea tu.
Au unamuomba tulete tumpigie bibi yako, hujui kaipata wapi. Haya ni malezi mabaya na ndiyo chanzo cha kuharibika kwa familia. Kwa hiyo Zakaria anatufundisha hapo kwamba alikuwa akimuuliza anna laki hadha, Mariamu umepata wapi haya? Mariamu anasema kwamba hii ni riziki inayotoka kwa Mola wangu, yarzuku man yashau bighairi hisabi, yeye Mwenyezi Mungu humruzuku mja wake bila kudhani, bila kufikiri, bila kuhesabu. Kwamba unaweza ukapewa riziki na Mwenyezi Mungu katika mazingira ambayo usiyoyatarajia. Kama hivi matunda ya kiangazi yanapatikana masika. Wanasema hunalika daa Zakaria rabbahu. Hili likamhamasisha Zakaria na yeye kwa kipindi hiki cha utu uzima, mkewe ameishi bila kuzaa kwa miaka mingi, akaona kumbe inawezekana mke wangu pamoja na utasa na ugumba akazaa, akahamasika kumuomba. Aliposimama kumuomba Mola wake akiwa katika sala, akaisikia sauti ya malaika ikimuitikia, ikimwambia tayari tumejibu maombi yako na mkeo atabeba mimba na ukimzaa mtoto umwite Yahya. Si umenipata vizuri? Ehe. Kwa hiyo utaona mahusiano yaliyopo kati ya Zakaria na Mariam kama shemeji, baadhi ya riwaya zinasema hivyo, ambapo alipozaliwa Yahya, sawa, na huku baadaye Mariamu akaja akamzaa Isa. Kwa hiyo hawa wanakuwa ni mtoto wa mama mkubwa na mama mdogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawakuta wako katika mbingu ya pili wakiwa pamoja kwa sababu ya ule udugu wa wazazi wao. Sio kama umenipata.